Viongozi wa dini wanawajibu kutambua amani ya dunia kwa kiasi kikubwa inayochangiwa na viongozi hao endapo watatumia dini zao kwa kuhubiri amani kwa wafuasi wao na kuacha vitendo vyote ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaashiria uchochezi na migogoro. Mkutano mkuu wa kidini unaoshirikisha dini mbalimbali duniani unaofanyika Zanzibar. Viongozi hao wameona ni vyema kukutana Zanzibar panapo historia kubwa ya muingiliano wa kidini. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ndiye aliyepata fursa ya kufungua mkutano huu wa kimataifa hapa Zanzibar, una sura ya uvumilivu wa kidini na mchango wa dini hizo katika kudumisha amani duniani kote. Balozi Seif anasema Tanzania inatambua mchango wa kidini katika kuleta amani, hivyo ndio maana serikali zote ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zikatoa uhuru kwa wananchi wake kuwa na haki ya kuabudu dini waitakayo ili mradi wasivunje sheria, sambamba na kuwataka kupambana na baadhi ya vikundi vinavyovaa joho la mwamvuli wa dini ambayo huhatarisha amani duniani.
Safari hii bila shaka unafanyika hapa Zanzibar kutokana na Zanzibar kuwa na sifa ya muda mrefu ya uvumilivu wa kidini, yani religious tolerance. Ingawa zaidi ya asilimia 90 ya wananchi wa Zanzibar wanafuata na kuamini dini ya Kiislamu, lakini uvumilivu wa kidini hapa Zanzibar umekuwa kwa muda mrefu sana, na hali ambayo imewafanya wananchi wa Zanzibar pamoja na tofauti za dini zao kuishi kama familia moja.
Akizungumzia historia ya uvumilivu wa kidini Zanzibar, anasema pamoja na kuwa na asilimia 90 ya Waislamu visiwani hapa, ila bado watu wanaishi kwa amani na umoja. Hivyo si vyema historia hiyo ikabezwa na ibaki kuwa fundisho kwa nchi nyingine.
Wamishonari waliishi kwa amani na upendo na Waislamu wote waliwakuta Zanzibar.
Baadhi ya washiriki katika kongamano hili wanapongeza mkutano huu ulioshirikisha maeneo mbalimbali duniani, huku wakitamani viongozi wa dunia na hasa wa kidini mbalimbali kutumia nafasi yao vyema katika kuhubiri amani ili dunia ibaki tulivu.
Amani katika sehemu moja au kuvunjika kwa amani kwa sehemu moja kunaweza kukapelekea kuvunjika kwa amani kwa sehemu nyingine. Kwa hivyo ulimwengu wote sasa hivi umekuwa ni kijiji kimoja.
Lakini tujue kabisa kama ilivyo nyumba, kuijenga ni siku nyingi, lakini kuibomoa ni wakati mfupi. Kwa hiyo hii kitu kimenifurahisha na ametusisitiza hasa sisi viongozi wa dini kuhakikisha kwamba tunailinda na kuienzi amani.
Katika kufanya hili kongamano na kwa kutembelea dini mbalimbali, tukiangalia misikiti, makanisa na hata kwenye tempo za Wahindu, imetuonyesha wazi jinsi ambavyo Zanzibar imekuwa ni sehemu muhimu ya kujumuisha watu wa dini mbalimbali.
Kongamano hili la siku mbili hapa Zanzibar linalotarajiwa kutoka na mikakati ya kuhakikisha nafasi ya dini katika kuimarisha amani duniani, wakiamini kuvunjika kwa amani kwa nchi moja basi hakuna uhakika wa kubaki salama kwa nchi nyingine. Hantik Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.